Unaweza kuita vita ya Daudi na Goliath au kisa cha Sisimizi kumuua Tembo. Hicho ndicho kilichotokea usiku wa Agosti 12 baada ya timu ya taifa ya Sudan kuushangaza ulimwengu kwa kuifunga Nigeria mabao 4-0 katika mechi ya kundi D ya michuano ya CHAN mwaka 2024. Matokeo hayo yanaifanya Sudan kuwa katika mazingira mazuri ya kutinga katika hatua ya robo fainali. Sudan, ambayo inafundishwa na Kwesi Appiah kutoka Ghana, imeionyesha dunia kuwa lolote linawezekana katika mpira wa miguu bila kujali kule unakotokea. Nigeria, ambayo inafahamika kwa kutoa wachezaji nyota ulimwenguni na kufanya vizuri sana kimataifa, inashika nafasi ya 44 duniani kwa mujibu wa viwango vya ubora wa soka vilivyotolewa na FIFA mwezi Julai mwaka huu. Kwa upande wake, Sudan, taifa ambalo linakabiliwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa muda mrefu sasa, inashika nafasi ya 110 duniani kulingana na orodha hiyo hiyo ya FIFA. Matokeo hayo yameibua hisia tofauti nchini Nigeria, hasa ukizingatia kuwa Nigeria haina alama hata moja baada ya michezo miwili na hivyo kufungashiwa virago vyao mapema kwenye michuano hiyo. Licha ya kuwa taifa dogo kabisa kisoka duniani, Sudan ilionyesha nidhamu na ufanisi wa hali ya juu wakati wote wa mchezo huo. Matokeo hayo pia yamedhihirisha umakini na kujengeana imani kwa timu hiyo, wakiamini kuwa walikuwa wakikabiliana na moja ya vigogo vya soka barani Afrika. Unadhani ni kwa nini Nigeria wamefanya vibaya kwenye michuano hii ya CHAN?